Uongozi wa TBA kwa ratiba nzuri mliotupa siku ya leo ya mimi kuweza kufika na uongozi wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama kuja kukagua na kuona mradi huu wa Magomeni Kota. La kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya katika mradi huu ambao kwa asilimia kubwa umekamilika. Asilimia zaidi ya 95, maana yake ni karibia umekamilika. Tumpongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6, ambaye aliahidi kwamba miradi yote iliyoanzishwa yeye ataitekeleza. Na tuko hapa kuona hivyo kwamba ameweza kutekeleza kwa vitendo na mradi huu unaendelea kukamilika. La pili, la kubwa lingine ambayo nimekuja ni kujiridhisha vyumba vilivyopo na hali mandhari ilivyo, mipango iliyokuwa imewekwa ya ujenzi, kujengwe nini, kujengwe nini, lakini nimeona kwa maana ya makazi ni yote yamekamilika. Na nitumie fursa hii kuwatoa hofu wana Magomeni Kota, wakazi kwa maana kaya 644 ambazo zilipisha mradi huu ufanyike, kwamba wao wanayo haki ya kuwa watu watakaofaidika na mradi huu. Na hii naisema makusudi kutokana na uvumi na utapeli unaoendelea ya watu mbalimbali kutumia mradi huu kutangazia umma kwamba wao wanafanya kazi TBA au ni mawakala wa kuwatafutia watu vyumba katika mradi huu. Kimsingi hapa hakuna vyumba vingine vya kupangishwa, zaidi ni pale ambapo utakamilika mradi wa biashara, maduka. Lakini kwa maana ya makazi ni kwamba ni kama wale wote waliokuwa wa Magomeni Kota 644 ndio watakaokuja kukaa hapa. Kwa hiyo hakuna, msidanganywe kwamba kuna watu huko wanaanza kuchukua hela, wanajazisha fomu, ni matapeli. Na nielekeze vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi na taasisi zingine zote, kuwasaka hawa matapeli wanaowaibia wananchi hela wakijifanya wao wanawapangisha hapa Magomeni Kota. Wananchi wa Magomeni Kota, msubiri mradi huu, mtakuja mtakabidhiwa nyumba na mtaelezwa namna ya kuishi hapa. Ni maeneo mazuri, ni mandhari nzuri, na tuipongeze na kuishukuru serikali kwa kweli. Kwa Magomeni Kota niliyokuwa naijua mimi, leo ukiletwa hapa kwa kweli ni starehe, ni starehe, na utakuja kuona kwamba serikali ilimaanisha nini. Kwa hiyo tuwe na subira. Mimi ndio kiongozi wa serikali katika mkoa huu, nimekuja kuona maendeleo ya mradi huu, nimekuja kujiridhisha na kuwatoa hofu juu ya maneno ya kwamba hapa panapangishwa. Hakuna wapangaji wapya, ni wale wale. Na msikubali kuibiwa hela zenu. Tutawakamata matapeli wote.
Majengo haya tayari yamekamilika kwa asilimia 99. Majengo yamekamilika. Kwa sisi wakala wa majengo ni kazi zote tayari tumekwisha kumaliza. Kazi pekee ambayo ilikuwa inakamilishwa sasa ilikuwa ni ya uunganishaji wa umeme kwenye haya majengo, na wenzetu wa TANESCO wanaendelea vyema. Kama tunavyoona tayari wameshafunga transformer mpya 5 kwenye eneo hili na sasa wanakamilisha kazi ndogo, nadhani sijui ni distribution pillars, ni utaratibu wao. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tulikuwa tunasubiri ikamilike. Vikishaunganishwa huku tunategemea huu mwezi hautoisha watakuwa na wao pia wamemaliza. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameliweka vyema na wakazi pia wanafahamu. Baada ya hapo tutakuwa tuna semina elekezi au orientation, waanze kujiorient, kufahamu nyumba zao. Haya majengo kama tunavyoona ni majengo ya kisasa, yana huduma mbalimbali ambazo yawezekana walikuwa hawajazizoea huko.
Lakini ni familia nyingi zinaishi kwa pamoja, wana huduma ambazo ni za jumuiya watazitumia kwa pamoja. Kuna maeneo ya kuchezea kama tunavyoona mandhari ya nje, kuna maua, maeneo ya kupumzika, usafi wa maeneo haya utakuwaje, kuna corridors, kuna maeneo ya ngazi, lakini kutakuwa kuna lifti, kuna umeme kwenye maeneo ya pamoja. Hivi ni vitu vyote ambavyo hawa wenzetu ambao watarejea kwenye majengo haya kwa maana ya hizi kaya 644 wanapaswa kupitishwa na kupewa kama semina ni namna gani wanapaswa kuenenda. Lakini pia kama tunavyoona serikali imetumia fedha nyingi na gharama kubwa kuhakikisha kwamba huu mradi unakamilika. Kwa hiyo ni jukumu kubwa pia la watakao kuwa wakazi kuhakikisha wanayatunza majengo haya. Ndio maana nikasema licha ya wao kurejea, lakini sisi kama kwa upande wa serikali na sisi kama wakala ambao unahusika na usimamizi na uendeshaji wa miliki za serikali tutaendelea kuwa na jicho la moja kwa moja kwenye maeneo haya kuhakikisha hizo huduma zote zinaenda vyema na majengo haya yanaendelea kutunzwa vyema.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.